Kwa majina naitwa Evita Matesi Mrema, ni afisa maendeleo ya jamii halmashauri ya wilaya Sumbawanga na ndo mratibu wa mikopo ya asilimia 10 kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Tarehe 23 mwezi wa 10 mwaka 2024 tulitoa elimu kwa maafisa maendeleo ya jamii ngazi ya kata pamoja na ngazi ya halmashauri. Elimu hiyo ilikuwa inahusisha maboresho yaliyopo kwenye kanuni za utoaji na usimamizi wa mikopo za mwaka 2024. Pia tuliwapa elimu juu ya majukumu yao wakiwa kama maafisa maendeleo ya jamii na elimu sahihi juu ya matumizi ya mfumo wa mikopo ya asilimia 10, namna ya kusajili kikundi, namna ya kuomba mikopo ili na wao wakienda mtaani waweze kuwaelekeza vile vikundi. Pia tarehe 25 mwezi wa 10 tulitoa elimu kwa kamati za huduma za mikopo ngazi ya kata pamoja na kamati ya uhakiki wa mikopo ngazi ya wilaya, na waliohudhuria walikuwa maafisa watendaji, watendaji wa vijiji, maafisa ugani, maafisa elimu kata, polisi kata. Wote hao tuliwapitisha kwenye majukumu yao ili wakifika huko waweze kuhamasisha wanavikundi na waweze kufanya kazi namna inavyotakiwa.
Okay. Kwa majina naitwa Daniel Lawrence Malongo, ni afisa maendeleo ya jamii kata ya Kaengesa. Tumefanikiwa kupata mafunzo ya kusajili vikundi kwenye mfumo. Lengo ya mafunzo haya ni kwenda kuwasaidia wajumbe katika vikundi waweze kujisajili katika mfumo ili waweze kupata mkopo kwa urahisi. Na vile vile tumefanikiwa kupewa kanuni ambazo zimeongezwa pia na nyingine zile zile za zamani ambazo zitaendelea kutumika wakati wa kusajili vikundi vinavyokidhi vigezo ili kuweza kupata mkopo. Mafunzo yalikuwa mazuri, namshukuru Mungu, maafisa maendeleo tumefanikiwa kupata elimu hii na tunashukuru pia uongozi kwa kuandaa taaluma hii ambayo inaweza kwenda kuwasaidia watu wetu katika jamii ili waweze kujiongezea na kujiinua katika uchumi. Napenda pia kutoa shukrani za dhati kwa serikali ya awamu ya sita, kwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kusapoti na kuona uwepo wa kuendelea kutoa mikopo kwa vikundi maalum au watu wenye mahitaji maalum, walemavu na vijana pamoja na wamama. Lengo wananchi wanahitaji kufikiwa kwenye swala la kujiinua kiuchumi, na lengo ni kuhakikisha kwamba nchi inafanikiwa kujiinua kiuchumi. Asante sana, Mungu awabariki sana.